Lengo la kwanza la serikali kuona umuhimu wa wananchi kusajili kwa kutumia alama za vidole ni kuhakikisha usalama tunapotumia huduma za mawasiliano, kwa sababu kama kila mwananchi atasajili laini na kuthibitisha kwa alama zake za vidole kwa kutumia kitambulisho cha NIDA, tunao uwezo wa kuwafahamu watumiaji wote wa huduma za mawasiliano na kuweza kumtambua yule ambaye atakuwa anatumia huduma hizi kinyume na taratibu na sheria zilizowekwa. Lakini lengo la pili ni kutuwezesha sisi serikali pia kuwa na takwimu sahihi za watumiaji wa huduma za mawasiliano kwa ajili ya mipango mbalimbali ya serikali. Kuna watu ambao wanamiliki laini 20, 30 za simu, lakini ni laini ambazo huwezi ukazijua zinamilikiwa na nani, na anaweza akazitumia vibaya kuwaibia watu, kuwatapeli ama kutukana wengine, kutumia lugha za kuudhi kwenye mitandao. Tukifanikiwa kusajili laini zote, tunao uwezo pia wa kuweka viwango vya idadi ya laini ambazo mtu anaweza akasajili kwenye mitandao. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa mwitikio wa wananchi kwenye zoezi la usajili wa laini. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tumeshakuja hapa Babati mara nyingi na tumekuwa kwenye viwanja hivi hivi hapa stendi ya zamani. Wiki iliyopita tulikuwa pale Magugu kwa ajili ya kampeni kama hizi za kuwasajili wananchi kwa kutumia mfumo wa alama za vidole.
Lakini pia nitoe wito kwa wale ambao wamesajili lakini mpaka sasa bado hawajapata namba zao. Unaposajili na kukosa namba yako, usirudie usajili mwingine. Cha kufanya ni kuweza kufuatilia usajili wako wa awali ili kujua ni kwa nini ulikwama. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi, usijisajili mara mbili, fuatilia usajili wako wa mwanzo ili kama kuna tatizo lililosababisha namba yako isitoke liweze kushughulikiwa kwa ufasaha na uweze kupata namba yako kwa wakati. Tunajitahidi kutoa huduma kulingana na kasi pia inayohitajika. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba wananchi wote watapata huduma stahiki, na basi mwisho wa siku lile lengo la serikali litaweza kutimia kwa taasisi zake zote kwa kutumia Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Sasa hadi tarehe 22 mwezi wa 11 2019, jumla ya idadi ya laini zote za simu zilizosajiliwa kwa alama za vidole ilifikia milioni 16.9, ambayo sasa ni sawa na asilimia 38 ya laini zote za simu zinazotumika. Laini zote za simu zinazotumika zinakadiriwa kuwa milioni 45,342,874. Kwa hiyo bado tuko chini. Hapa inaonyesha kwamba wananchi wengi hawajasajili laini za simu. Sasa niseme tu kupitia zoezi hili sasa la uhamasishaji huu wa kusajili laini za simu, wananchi wote wa wilaya hii ya Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla tuendelee kujitokeza kwa wingi sana kwenda kujisajili na kusajili laini zetu za simu kabla ya muda huu ambao umetajwa wa tarehe 31 mwezi wa 12. Na ndio maana tunaona watendaji hawa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wakishirikiana na wadau wengine wote wako hapa kwa ajili ya kuhamasisha hili zoezi ili tu wananchi wajisajili wote, kwa sababu hili mmeona tena liko kwenye masuala ya kisheria, haitakiwi na hairuhusiwi mtu kutumia laini ya simu kabla haijasajiliwa. Na nimeambiwa kwamba serikali kupitia TCRA bado inaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya usajili wa laini za simu kwa alama za vidole na kuwahimiza watumiaji wote wa huduma za mawasiliano hapa Tanzania kuhakikisha wanasajili upya laini zao za simu kabla ya tarehe 31. Sisi Babati hapa tumepata bahati ya kuwa na watendaji hawa leo hii. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kikamilifu na uhamasishaji huu basi uweze kuendelea. Hata nyie ambao mko hapa mmepata bahati ya kutusikia tunaongea, ya kusikia wadau wetu wanahamasisha, Basi twende tukawatangazie na wenzetu, tuwe mabalozi ili watu wengi wote ambao hawajajisajili waweze kusajili laini zao za simu kabla ya tarehe 31. Ofisi zipo, zoezi hili ni la siku moja, lakini mtaendelea kwenda kwenye ofisi zinazohusika. Kama bado hujajiandikisha NIDA, basi ukajaze fomu, uende ofisi ya NIDA, watakupa fomu ujaze, uirejeshe, upate namba kama wataalamu wapo wanavyotuhamasisha, ili sasa namba hiyo uweze kuitumia katika kusajili laini yako kwa mtandao ambao simu zako zinafanya kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.